Minal muti'in, ziko karibu na watu watiifu wanaomtii. Alladhina yamtathiluna awamirahu, watiifu ni wale ambao wanatekeleza anayowaagiza, maamrisho yake wanayatekeleza. Wayatrukuna zawajirahu, na wanaacha yale aliyowakataza au aliyowakemea. Ukijipamba na sifa hizo, wewe utakuwa minal muhsinin, utakuwa uko karibu na rehema za Allah. Huwa alladhi, huyo Allah ndiye ambaye yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, Allah ndiye anayezipeleka pepo. Ukiona unavuma upepo ni kazi ya Allah hiyo. Na upepo una manufaa sana kwetu. Upepo unatufanyia kazi nyingi sana. Asilimia kubwa ya maisha yetu inategemea kuvuma kwa upepo. Upepo unasukuma mawingu, ukatuchungia chungia mawingu yakanyesha mvua, mvua ikachanganyika na ardhi ikawa na rutuba, miti na mimea ikastawi kwa sababu ya mvua. Upepo pia ndio unaosababisha miti kuzaa na mimea, kwa sababu kwa kupitia kuvuma kwa upepo tunapata cross pollination, mchanganyiko wa mbegu za maua majike na maua madume, ndipo yanapatikana matunda. Upepo unafanya kazi hiyo. Kwa hiyo upepo kwetu ni kitu chenye kutupatia maisha. Kwa hiyo anatuambia Allah, munajivuna, munajifaharisha kwa neema zake alizowaneemesha, lakini hamumtambui anayewaneemesha. Kama hamtambui, ndo anajitambulisha hivyo. Huwa alladhi, huyo Allah mnayemkataa, yeye ndiye ambaye yursilu riyaha, anayezipeleka pepo. Upepo unavuma. Bushran baina yaday rahmati, kuvuma kwa upepo ni bishara ya kwamba punde tutapata rehema zake Allah. Unatutabiria upepo huu ukivuma, kuna manufaa mengi yako nyuma ya huu upepo. Kwa hiyo unakuja upepo kama mjumbe, tunafurahi upepo ukivuma. Kama mwaka mzima kunakuwa kuko kama hivi hivi, upepo hakuna, na maisha vile vile tutakuwa hakuna, hatuna. Kwa hiyo Allah anapeleka pepo, zinavuma pepo, na kuvuma kwa pepo bushran baina yaday rahmati, ni bishara, utabiri unaotujulisha rehema za Allah ambazo ziko karibu baada ya kuvuma huo upepo. Bimaana yursilu riyaha, Allah huwa anazipeleka pepo mubashiratan bilmatari, zinatubashiria kwamba kutakuja mvua. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, aya hii katafsiri hivi: wa maana baina yaday rahmati, na maana ya haya maneno baina yaday rahmati, baina yaday shay ni mbele yake kitu. Kwa hiyo upepo ukivuma mbele yake kuna jambo. Maana ya Allah kusema baina yaday rahmatihi, ai maana yake amama ni'matihi, analeta upepo mbele ya neema yake. Amama ni'matihi, analeta upepo mbele ya neema yake. Kuna neema anataka awaneemeshe nayo nyinyi. Upepo ndo unaotumika kukuleteeni hiyo neema. Wa huwa almatar, na neema yenyewe kubwa ni mvua. Alladhi, mvua ambayo huwa min ajalli ni'ami, ni katika neema bora na tukufu kwa maisha ya viumbe. Wa ahsaniha, na ni neema nzuri zaidi miongoni mwa neema za Allah, kwa sababu ndiyo inayotupa maisha. Atharan ala linsani, neema ya mvua ndiyo inayomuhuisha mwanadamu pamoja na viumbe wengine, lakini binadamu ndo muhusika, ndo mtahiniwa. Allah akamwambia binadamu, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah ndiye aliyeumba kwa ajili yenu vilivyopo ardhini vyote. Kwa hiyo vyote tumeumbiwa sisi, na ndio maana tunajivuna kusema bahari yetu, anga yetu, wanyama wetu, mbuga zetu, mashamba yetu, mke wangu, wanangu, na kila kitu. Wewe unabinafsisha, unasema chako, japo kina mwenyewe Allah. Wewe na unavyojivunia nyote mmemilikiwa, lakini una ujasiri wa kusema changu changu, na ni kweli chako, umepewa kwa kutahiniwa, lakini ndani ya mtihani huo unafeli. Sasa maagizo tunayopewa ni kwamba tusifeli kwenye hiyo mitihani, tufaulu. Kwa hiyo Allah huleta mvua, zikabashiri kwa mvua hizi tutaneemeka. Hata idha aqallat sahaban thiqala, mpaka pepo hizi zikabeba mawingu mazito. Aqallat, zinabeba sahaban, mawingu, thiqala, mazito. Mawingu yanaambiwa mazito kwa sababu ni maji yale, na maji ni mazito. Uzito wake ni ule ule unapokuwa umeatia kwenye ndoo ya lita 10 au 20 ukabeba, hata na huko juu maji ni maji na uzito wake ni ule ule. Lakini kwa sababu maji ni mazito, sio kwamba kutoka kule juu yanashuka yote mahala pamoja. Kwa uwezo wake Allah katutengenezea mazingira yanashuka kidogo kidogo, kirafiki. Tone la maji linatoka masafa ya futi 3000, 2800 au zaidi ya hapo, lakini hata likikugonga halikuathiri. Tone lile hata likigonga kwenye mmea ambao ndo unachipua leo haudhuriki. Lakini yakiendelea yale matone kwa muda mrefu, kama ile mvua ya masika siku tatu jua hamjaliona, unaona athari yake, maji yanajaa kwenye mabonde. Maji yote yale yalikuwa yako juu, japo yanaanguka kidogo kidogo, lakini mwakupitia, mwakutembea, mwakutuama, ndo mule mule unayaona wingi wake hasa. Kwa hiyo yalikuwa yako juu yote yale mazito kweli kweli maji, lakini Allah kayaweka angani kwa uwezo wake, na hayaanguki kwa pamoja kama jiwe, anayaleta taratibu. Kwa hiyo upepo unachunga chunga mawingu, unabeba mawingu mazito, hata idha aqallat sahaban thiqala, mpaka upepo ule anaoleta Allah unabeba mawingu mazito. Hata idha hamalat rihu au riyahu, mpaka zikabeba zile pepo, ule upepo unabeba sahaban, mawingu, muthaqalan bilmai, mazito kwa sababu yamesheheni maji. Wingu lina maji mengi mazito, yako angani tu, yanatembea smoothly, hayawadhuru, hata yakianguka hayana madhara na nyinyi. Suqnahu libaladin mayitin, mawingu yale mazito yenye maji tunayachungachunga kuyaelekeza kwenye ardhi iliyokufa, ardhi kame, haijapata mvua, haijapata maji kwa muda mrefu, kavu. Basi tunayachunga yale maji, yanamwagika, yananyesha sehemu nyingi za ardhi ambazo zilikuwa kavu. Suqna sahaba, tunayachunga mawingu, ila ardhin mayitatin, kuyapeleka kwenye ardhi iliyokuwa imekufa kavu, very dry. Mujdibatun, imepigwa na ukame, imeng'ang'ana. La nabata fiha, miti iliyokuwepo juu yake imekufa au imenyauka. Tunayachunga mawingu yaliyojaa maji kuyaelekeza kwenye maeneo yaliyokuwa na ardhi iliyokufa kavu, miti ya hapo haina maisha. Kwa hiyo mle maeneo ambayo mvua inahitajika, fa anzalna bihi almaa, tunateremsha maji kutokana na mawingu hayo. Anzalna bihi, tunateremsha kwa yale mawingu almaa, maji. Fa akhrajna bihi, tunaotesha kwa maji hayo, min kulli thamarati, kila aina ya matunda. Ardhi hiyo hiyo ina machungwa, embe, mananasi, mishelisheli ya kutupia, midoriani, mishelisheli kokwa, chenza na hivi na hivi.
Ardhi ndo ile ile, lakini juu yake kuna varieties of foods, vyakula tele. Yote mazao yale, miti ile, matunda yale yananyweshezwa maji ya namna moja, kama alivyosema kwenye Suratu Ar-Ra'd, wa fil ardi qita'un mutajawiratun, kwenye ardhi tumeweka vipande tofauti tofauti vya ardhi viko jirani jirani. Qita'un, vipande vya ardhi, mutajawiratun, vimepakana pakana, viko karibu karibu, jirani jirani, kwamba eneo hili la mtoni linaweza likawa lina ardhi nyekundu, sehemu nyingine lina ardhi ya mchanga, sehemu nyingine kuna ardhi ya kinamo, sehemu nyingine tope, sehemu nyingine hivi, lakini lipo eneo hili hili la hapa kwetu, ndo Allah akaita qita'un min al-ardi mutajawiratu. Kwenye ardhi tumeweka vipande vipande vya ardhi viko karibu karibu, jirani jirani. Wa jannatun min a'nabi, halafu kwenye ardhi hii hii tunaotesha sampuli tofauti tofauti za miti kama ya zabibu, wazarun, na mimea yenye faida na chakula cha aina mbalimbali, wanakhilun, tukaotesha na tende, sinwanun wa ghairu sinwani, tende nyingine mnakula fresh, nyingine mnavumbika, nyingine hivi, aina mbalimbali za vyakula, aina mbalimbali za matunda, aina mbalimbali za zabibu, aina mbalimbali za tende. Yusqa bima'in wahidin, matunda yote haya maji yanayonyeshezwa kwenye ardhi ni yale yale ya aina moja tu. Sifa ya maji, quality ya maji ndo ile ile inamwagika kwenye ardhi, lakini ardhi inatoa miti tofauti, matunda tofauti, vyakula tofauti, vyenye ladha tofauti. Yusqa bima'in wahidin, miti yote inayoota kwenye ardhi inamwagiwa maji ya aina moja, mvua ndo ile ile. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, lakini tunatofautisha ladha ya hivyo vilivyoota kwenye ardhi, vilivyomwagiwa maji yale yale. Ladha ya embe dodo tofauti na ladha ya embe hamari. Ladha ya nanasi inatofautiana na ladha ya embe, inatofautiana na ladha ya chungwa. Japo hii miti imeota kwenye ardhi moja, imemwagiwa maji mamoja, lakini angalia tofauti ya ladha za vyakula na tofauti ya mahitajio yaliyomo kwenye hivyo vyakula, ingredients. Tunda hili unapata kitu fulani kwa wingi, hichi kitu fulani kwa wingi, vimeota kwenye ardhi moja na maji mamoja vimemwagiwa. Uwezo wa Allah huo. Kwa hiyo nakwambieni mjifunze, nyinyi mnahudumiwa, lakini mnamkataa, mnamkana anayewahudumia, mnatumia neema zake. Mwenye neema mnasema hamumtambui, hamumjui, mnajiona kama mko huru, mambo yenu mnafanya wenyewe. Huo sio ungwana. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yursilu riyaha, anatuma pepo, bushran baina yaday rahmatihi, pepo hizi zikivuma huwa zina bishara ya kilichopo mbele yake, zinakuja na neema. Hata idha aqallat sahaba, mpaka pepo hizi zinapobeba mawingu thiqala, mazito, yamejaa maji. Sukunahu, tunayachunga mawingu yale, libaladin mayitin, kwenye ardhi iliyokufa, bimaana kavu. Ardhi ikiwa imekufa, hata ukiweka mbegu haioti, labda ufanye juhudi ya kumwagia mwagia mwenyewe maji, ardhi itafurahi, itatononoka, itarutubika, itaruhusu maisha ya miti na mimea. Kwa hiyo Allah mwenyewe huwa anafanya hivyo vitu, analeta mvua, ardhi inarutubika, inaruhusu ukuaji wa miti na mimea kwa faida yenu.
Sukna sahaba, tunayachunga mawingu, ila ardhi mayitatin, kuyaelekeza kwenye ardhi zilizokufa, mujdibatin, ambazo ni kavu, zina ukame, la nabata fiha, kabla ya mvua zilikuwa hazina mimea juu yake, imekufa. Yani hata muhogo unalima mpaka unakuwa wewe mwenyewe unakupa simanzi. Muhogo wa miezi 6 unaona ndo kwanza uko futi 2 tu kutoka juu ya ardhi, unakuwa kwa shida. Lakini ikinyesha mvua unaona unavyokuja juu kwa spidi, unapata afya. Faanzalna bihi almaa, mawingu haya tunayoyachunga kuyaelekeza kwenye ardhi iliyokufa, tunateremsha maji kutoka kwenye mawingu hayo. Fa akhrajna bihi, tunaotesha kwa maji yale, min kulli thamarati, kila aina ya matunda yanaota kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo, na maji ndo yale yale tulomwaga mamoja. Anzalna fi dhalika albaladi almayyiti, huwa tunateremsha kwenye hiyo ardhi iliyokufa, almaa, tunateremsha maji. Fa akhrajna bidhalika almai, na tunaotesha kwa maji yale, min kulli anwa'i thamarati, kila aina ya matunda. Kadhalika nukhriju almauta la'allakum tadhakkarun, kama tunavyootesha miti ilipokuwa imekufa kwenye ardhi iliyokufa, ndio hivyo hivyo tutakavyowatoa waliokufa katika binadamu. Kufufuliwa kwenu na nyinyi itakuwa hivyo hivyo. Ardhi ilikuwa kavu, haioteshi kitu, na watu marehemu zetu waliolazwa kwenye ardhi wako kwa siku nyingi hawajaja hapa juu, wako kwenye ardhi wamehifadhiwa. Siku wakihitajika, process itafanyika kama hivyo ambavyo Allah huotesha miti na mimea juu ya ardhi iliyokufa, na watu waliokufa wakahifadhiwa kwenye ardhi atawatoa hivyo hivyo kwa mtindo huo huo. Kadhalika nukhrijul mauta, kama hivi tunavyootesha miti ambayo ilikuwa haioti, ndivyo tutakavyowafufua maiti waliokufa. La'allakum tadhakkarun, mfano huo tumekupeni mpate kuwaidhika, tieni akilini mufahamu. Ai, maana yake mithla hadha al-ikhraji, utoaji huu wa miti na mimea kwenye ardhi iliyokuwa imekufa, ndo utoaji huu huu nukhrijul mauta, tutakaoutumia kuwatoa maiti min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao. La'allakum ta'tabirun, kwa mfano huu mnategemewa mtazingatia, mfahamu, watuuminuna, na mwelewe, muamini yale mnayoambiwa. Leo mpo hapa, halafu mnaondoka, halafu mtarejeshwa. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa hadha almaana, na maana hii kathirun fi alqur'ani, maana ya aya hii tunayoisoma hapa, maana hii imo kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an. Wa hadha almaana kathirun fi alquran, maana iliyopo kwenye aya hii imejaa mwahala mwingi kwenye Qur'ani. Yadribu Allahu almathala liyaumi alqiyama, Allah hupiga mfano wa siku ya Kiyama atakavyowafufua watu. Biihyai al-ardha, ataihuisha ardhi baada mautiha, baada ya kufa kwake. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qala, ndo maana akasema Allah, la'allakum tadhakkarun, kama mna akili muzingatie hii statement. Kama hamna akili mnajifanya hamnazo basi, lakini chukueni mfano huu wa kuhuika ardhi baada ya kumwagiwa maji, na hiyo kufufuliwa watu siku ikifika itakuwa ndo kama mfano huo. Walbaladu tayyibu, ardhi nzuri, yukhriju nabatuhu biidhni rabbih, ukiwekwa mche, ikiwekwa mbegu, basi unaota mmea wake kwa idhni ya Mola wake. Ardhi nzuri. Walbaladu tayyibu, ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, mimea yake huwa inaota kwa idhni ya Mola wake. Ardhi ikiwa nzuri, wala huhitaji juhudi kubwa ya kutengeneza shimo, ukalijaza mbolea, ukamwagia maji.
Wewe kula embe yako, tupa tuko kwa jaani hapo, umande wa asubuhi unarowesha matakataka yaliyopo pale, panakuwa na unyevunyevu. Baada ya wiki unakuta kokwa lishapasua, umetoka mwembe, hujaupanda, hujakusudia uote, lakini mahala penyewe pazuri, pana mazingira rafiki kwa uhai wa ule mti. Umekula doriani lako mwenyewe, alafu ukatupilia mbali tu makokwa huko, baada ya muda unakuta miche ya midoriani imetokeza. Ramadhani tunakula tende, hata kwenye penu za nyumba ikinyesha mvua unaona miche ya mitende imetoka. Ardhi ikiwa nzuri inaruhusu maisha ya miti na mimea kwa idhini ya Mola wake. Inafahamika bila shaka hii. Hukusudii kwamba hii tende inaipanda, lakini unaitupa mahala pazuri, baada ya muda sio mrefu utaona mche unajitokeza wa mtende. Walbaladu tayyibu, ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, miti na mimea yake huwa inaota kwenye hiyo ardhi kwa idhini ya Mola wake. Ardhi ikiwa nzuri inaruhusu ukuaji wa miti na mimea. Ai, maana yake al-ardu al-karimatu, ardhi nzuri, ardhi njema. Alkarimatu turbatuhu, ardhi ambayo mchanga wake udongo wake ni mwema mzuri. Yakhruju nabatu fiha, kwenye ardhi hiyo mimea huota. Wafian, tena inakuja vizuri tu, mingi yenye afya. Hasanan, inakuwa ni mizuri. Ghazir, tena inaota kwa wingi. Annafi ghaziri nafi, mimea ambayo ina manufaa mengi. Bimashiati llahi wa taisirihi, miti hii kwenye ardhi nzuri huwa inaota kwa matakwa ya Allah na kule kurahisisha utoaji, uotaji na ukuaji wa mimea pale. Wa hadha mathalun lilmu'min, huu ni mfano wa mu'min, mtu mwema. Mtu mwema nikafananishwa na ardhi nzuri. Husumbuki sana kumfahamisha jambo la kheri lenye manufaa yake, ila huwa analifahamu na analikubali. Ni kama ardhi nzuri, maneno machache tu, pengine umsomee aya moja tu, inamfikisha mbali kifikra, inaweka taathira moyoni, ana react kwa maneno machache uliomwambia. Ulichokipanda kimeota kwa ulaini bila ya juhudi kubwa. Mtu aliyetengenea yuko salama moyo wake, hana usumbufu, huwa anahitaji maelekezo tu. Ukiona anaharibu ni kwa sababu ya kutokujua, ukimjulisha anatengenea mara moja. Ni mfano Allah ameupiga kwa ardhi nzuri, ameufananisha na moyo wa mtu mwema, mu'min, mtu mu'min. Yasma'u almawaidhata fayantafi'u biha, mu'min akisikia mawaidha ananufaika nayo, anayapenda, yanamjenga, anaonekana anabadilika, anafanya kwa ufanisi mambo yake. Huyu ni kama ardhi nzuri, ikitupwa mbegu yoyote itaota. Na kwa mfano tulioutoa, unaweka kipande cha kiazi tona darini, kinakauka mpaka kinakuwa kikavu. Wewe mwenyewe huamini kama hichi kitaota, ishakauka. Lakini hebu kichukue kitupe jani, kinaota bwana. Utaona chenyewe kinavimba, kinatoa mche, kinatoa mizizi, na pengine baada ya muda unakuja kuvuna kiazi cha kutosha chakula chako huku kipanda. Na muumini ndo anakuwa hivyo, mwepesi kubadilika na kuwa ana manufaa kwake mwenyewe na kwa watu wengine. Wananufaika watu wengine, unanufaika Uislamu kwa kuwepo kwake.